Sio kila mtu mwenye genital warts atapata saratani, hapana. Ila wapo watu ambao wana genital warts wanaweza wakapata saratani. Kwa nini? Ipo hivi. Mtu ambaye anakuwa na genital warts, yani vile vinyamanyama sehemu za siri au maotea tunasema sehemu za siri, huyu ina maana kwamba yeye tayari ndani ya mwili wake ana virusi namba 6 na namba 11 vya HPV ambavyo ndivyo vilivyosababisha mtu huyu kupata genital warts. Lakini sasa unapokaa na hili tatizo la genital warts kwa muda mrefu sana, huwa inapelekea kuwavutia wale virusi vingine namba 16 namba 18 kuweza na wao kujumuika na hawa namba 6 namba 11 pamoja, na hiyo kupelekea kuanza kuzalishwa sasa hawa HPV namba 16 na namba 18 kwa wingi zaidi, na kusababisha sasa kuanza kuleta kuathiri hiyo sehemu na kusababisha saratani ya aidha uume au uke au shingo ya kizazi. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa na genital warts kwa muda mrefu, una vinyama na maotea kwa muda mrefu na umechukulia poa na umeona kwamba ni kawaida kuwa na tatizo hilo, ndugu yangu, hawa virusi ambao unao wanaweza kuwaita au kuwahamasisha wale wengine wenye wanaosababisha saratani waweze kuja na kuanza kuzaliana na kusababisha baadaye ukapata tatizo la saratani ya shingo ya kizazi au uume. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanza kutibia mapema na kuweka kinga yako imara ambayo itazuia hao HPV namba 16 namba 18 wasiweze kuingia ndani ya mwili wako na kusababisha saratani. Unachoweza kufanya, chukua namba yangu bao nipigie niweze kukupa virutubisho ambavyo vitakusaidia kukukinga na kupandisha kinga kwa mwili na kuepuka kupata saratani baadaye.